Nimeona jeuri zako zinaanza mapema tu.
Hapana, sio jeuri, na uhalisia huo, kwani kabisa. Hakuna ujeuri hapo, yaani ni uhalisia mtupu. Ujue sisi jana tumeangalia mechi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuliangalia vizuri sana tukajua kabisa wanafungika.
Ah, kwa mechi ya jana wanafungika.
Ah, wanafungika.
Sio jana waliwaweka kwenye mtego tu. Tina, sio jana waliwategea nyinyi tu kwa sababu tayari alikuwa na uhakika wa kuingia hatua ya makundi.
Kwambia kwanza, Rehema, nisikilize nikwambie, Simba wanapopenda sifa wale. Yaani nakwambia hivi, na wakiangalia wenzao wameshinda, wao wakatoke draw yetu wanaweka nguvu kwa ajili ya kukutana na timu. Sio kweli, ni ukweli tu niseme. Cha kwanza mimi nawapongeza Simba Sports Club, Young Africans, nawapongeza Azam FC, tunawapongeza pia Singida Black Stars kwa kuweza kufuzu katika hatua ya makundi. Na kufuzu kwao, kusema ukweli, kumetutia wivu sana sisi TRA, na wivu ni ule wivu wa maendeleo na wa kutupa hamasa sisi TRA kuhakikisha kwamba katika msimu tunakwenda kufanya vizuri, na hivyo tunakwenda kupata nafasi na sisi ya kushiriki michuano ya kimataifa katika klabu bingwa barani Afrika ama shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sisi tunakwenda Simba Sports Club na mechi ni tarehe 30 saa 10 kamili jioni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi tunawasubiria. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri kabisa, wachezaji wana ari na wana morali nzuri ya kuhakikisha sasa kuianza ile safari yetu ya kutafuta zile nafasi nne, nafasi ya kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, michuano ya CRDB Bank Federation, basi zile nafasi nne za juu, ili na sisi mwakani Mungu akituweka hai, basi tuwe katika timu ambazo zitafuzu kutoka hatua ya awali kwenda katika group stage.
Ndiyo.